Sisi katika maisha tunapitia changamoto nyingi sana, tunapitia mitihani mingi, mambo mazuri, mambo mabaya. Wallahi kuna watu wanapitia mambo mazito sana, lakini wanatabasamu, na mu'min ndio alivyo, tabasamu mpaka watu wakuone hauna tatizo. Lakini unapoamka usiku ukasimama mbele ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwelezea yale unayopitia, kwa sababu hakuna atakayekuelewa zaidi yake. Hamna, usijidanganye, hakuna atakayekufahamu kama yeye. Atakupokea, atakusikiliza, atakuita mja wangu. Ukitubu kwake atakusamehe madhambi yako. Mwanadamu ukimweleza mambo yako sana sana atakuja kukudharau, akakuona hufai. Jilize kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiangushe kwake, jinyenyekee, kuwa mnyenyekevu, mnyonge mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio mbele za wanadamu. Soma Qur'an, sali, fanya ibada, jitahidi uwe bora kila siku. Vita unavyopigana, wallahi hakuna anayeelewa uzito wake, wewe unajua. Na kila mmoja ana safari yake, na kila mmoja ana vita vyake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelewa yale yaliyokuwa moyoni mwako, yaliyokuwa mazito ambaye hakuna hata mmoja anayejua. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Basi anguka kwake, ulie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wanadamu. Usifanye kosa hilo ndugu yangu, watakuona huna maana, haufai, kana kwamba wao wamekamilika, au wao ni malaika hawakosei, au hawana aibu na wao hawana kasoro zao. Hapana, hali yoyote unaopitia mwelekee Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakupa faraja, atakupa furaha, wala usielekee wanadamu. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Assalamu alaykum.